Niko Ilemela Mwanza, mtaa unaitwa Nyangunguru. Ni mara baada ya kupatikana kwa taarifa kwamba kijana alipatwa na msongo wa mawazo na hatimaye akawa amechukua maamuzi ya kujinyonga, aliyefahamika kwa jina la Sundey Matara ambaye alikuwa na umri wa miaka 28, mara baada ya kupata taarifa kusitishiwa ajira za JKT, na alikuwa Dar es Salaam kwa kaka yake mpaka umauti unamkuta. Sasa leo tumefika nyumbani kwao hapa Mwanza Ilemela kwa ajili ya kupata ufafanuzi kutoka kwa familia ya marehemu. Ndio brother, pole sana.
Asante.
Taarifa kwanza za tukio ambavyo tulilipata ni kwamba marehemu alipatwa na mshtuko, alipatwa na msongo wa mawazo baada ya kusitishiwa ajira za JKT na ikapelekea akawa amechukua maamuzi ya kujinyonga. Taarifa hizi ni za kweli?
Nakumbuka mara ya kwanza, mara ya mwisho wakati anatoka anahitimu ilikuwa tarehe 31, anakuja kwangu usiku.
Ndio.
Mimi sikuwepo nyumbani kwa bado sijafika, sijatoka kazini. Nilipigiwa simu na mke wangu ambao ni shemeji yake.
Ndio.
Akaniambia kwamba mdogo wako amefika hapa. Nikamwambia mimi nakuja muda si mrefu, kwa hiyo mpe huduma yake ya chakula na malazi, mimi nakuja. Mimi nilipofika pale nyumbani nikamkuta bado wapo maongezi na shemeji yake ambaye ni mke wangu mimi.
Ndio.
Then tukaongea ongea pale usiku ulivyo, tukalala.
Ndio.
Baada ya siku kama akawa yupo normal tu, yupo kawaida kama binadamu wengine, kama siku 3 4 5 yupo normal kawaida tu.
Ndio. Ndio.
Baada ya siku kama 5 marehemu nakumbuka akawa kama anasonya mwenyewe, akikaa anasonya mwenyewe, anaongea mwenyewe. Nikimuuliza kila wakati kinachomsibu marehemu, anasema ni hayo hayo, anasema kwamba mimi bana ajira, lakini nilijaribu kumsihi nikamwambia ajira sasa hivi ni ngumu na mazingira yenyewe ni magumu tunayoona ya dunia sasa hivi yote. Kama serikali inavyosema kwamba labda haina fungu labda la kutosha, lakini nilimsihi mambo mengi na kumfundisha mambo mengi kwamba maisha labda unaweza kufanya shughuli yoyote na ukafanikiwa vile vile.
Okay.
Nilimpa mifano mingi sana ambayo ipo wazi kwa kuangalia hata kwa watu maarufu, nilimpa mifano mingi ya kimaisha.
Ndio. Na marehemu alihitimu mafunzo kwenye kambi gani ya JKT? Kwa mafunzo ya JKT.
JKT aliingilia kambi ya Msange JKT Tabora.
Okay.
Kituo chake cha mwisho ambacho ametokea ni Mgulani JKT Kurasini, Dar es Salaam.
Okay. Kurasini. Okay.
Ndio.
Na rasmi ina maana amehitimu ilikuwa ni mwezi wa 12, sio?
Mwezi wa 12 tarehe 31 ndo alitoka pale kambini rasmi mwaka jana, akiwa amekamilisha miaka 3.
Mwaka jana. Okay, akiwa amekamilisha miaka mitatu. Okay. Kama ulikuwa ukikaa mara nyingi na marehemu, kikubwa ambacho alikuwa analalamika yeye ilikuwa ni kitu gani?
Marehemu tulijaribu kumbana na katika kumsihi kwamba asiwe na msongo wa mawazo.
Ndio.
Yeye alikuwa kama anatuficha kwamba kinachomsibu, kama anatuficha, tukimbana sana saa ingine anatuambia bana ni mambo ya maisha, kazi ni tatizo.
Okay.
Anakubali kweli ni kazi, kazi ndio tatizo, kwamba kazi ndio ingetoa matatizo. Yeye anaamini kwamba alikuwa anasema kwamba anajua kwamba kwa kazi ingeondoa matatizo ambayo yaliyopo. Kwa msongo wa mawazo analalamika kwa familia yangu kuna daiwa mahali sijui nini.
Okay.
Yeye alikuwa anaongea hivyo, watoto wangu sijui hivi, siwezi kuwahudumia, sijui bibi ndo anahudumia ambao ni mama yake mzazi. Mimi sasa hivi ndo hivyo, nimemaliza miaka mitatu mizima nikiwa JKT. Nilitegemea kwamba labda nitapata ajira, lakini imekuwa hivyo. Tunajua kweli ni, anasema kwamba tunajua kwamba ni nani, lakini hichi kitendo akawa anasema kile kitendo kweli kimemuhuzunisha, kimemuumiza yani.
Okay. Na pengine inawezekana ukweli kwamba baada ya taarifa kutoka uongozi wa JKT kwamba wamesitisha zile ajira na wanafunzi warudi majumbani, na pengine wale ambao pengine walikuwa wanajiandaa wasitishe wasiende.
Kiukweli ni kwamba hizo taarifa kuzipokea kwa mapokeo mazuri.
Okay.
Kwa yeye inawezekana kwamba alitegemea kweli kwamba angepata pale ajira, lakini ndio ikawa hivyo, na akaona kuna mambo mengi yanayomkabili. Sasa siku hiyo kwa bahati mbaya ilitokea kwamba Nani mke wangu ameondoka kwenda kumng'oa mtoto jino. Sasa huku nyuma kilichotokea, alienda kumng'oa mtoto jino akarudi. Alivyorudi, wakati anarudi pale nyumbani, anafungua geti akamkuta mtoto amekaa kama kibarazani, anagarauka. Anasema yule mtoto mdogo wa miaka 3 aliyemwacha naye marehemu, anasema baba mdogo namgongea mlango hataki kunifungulia. Hataki kunifungulia. Sio anataka nini baba mdogo, mtoto analia. Ikabidi akachungulia mlangoni kwamba vipi, kwa sababu pale mlango na mlango ambao unafungiwa kwa ndani ambao ni kama wa grili chuma. Kwa hiyo akaingiza mkono mlangoni, anani avute kufuli. Avute kufuli afungue. Kuvuta kufuli, funguo akawa hana. Sababu funguo ya akiba ambayo alikuwa alibaki nayo ambao ni shemeji yake ambao ni mdogo wangu mimi ambao ni marehemu, alibaki nayo. Ile baada ya kuona kufuli limefungwa hivi, limefungiwa kwa ndani na funguo anaziona kwa chini, akaanza kuangalia mazingira, akaona kama anaona mambo hayaeleweki, kwamba akuta TV imefunguliwa kwa sauti kubwa na redio pale sauti kubwa kabisa. Imewaka sebleni pale. Ikabidi azunguke yuko mwenyewe sasa mtoto au mtoto anamng'ang'ania, akazunguka na mtoto nyuma ya nyumba ambapo kuna dirisha sale la sebleni. Kuzunguka kule nyuma ndo akamuona marehemu akiwa amejinyonga juu ya dirisha la sebleni. Amechukua ni mtandio akaufunga, akajinyonga, akaning'inia pale. Ndo hivyo marehemu akawa ametoka. Ikabidi waje tufanye taratibu ya kufungua mlango, alafu tutoe mwili, tuandike maelezo, twende kuandika maelezo polisi, alafu then twende na nili, twende tupeleke mwili hospitali Muhimbili.
Poleni sana. Labda swali la mwisho, najua uko kwenye majonzi. Marehemu alikuwa na familia ya watoto wangapi? Pole sana. Pole sana. Huyu ni kaka wa marehemu kama ambavyo anaendelea kutusimulia kumpoteza kaka yake kwa kujinyonga. Marehemu aliyefahamika kwa jina la Sande Matara akiwa na umri wa miaka 28. Na taarifa zilitoka mara baada ya taarifa kutoka uongozi wa JKT kusitisha mkataba ama ajira kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo marehemu akawa ameipokea tofauti na hatimaye akachukua maamuzi ya kujinyonga. Tuko na kaka wa marehemu na tumefika nyumbani tayari, walishazika, wamezika jana, lakini kama unavyoona ndugu tuko nao kwa ajili ya kuwafariji, lakini pia kupata ukweli wa habari hii. Kaka samahani, labda tumalizie kidogo. Marehemu alikuwa na familia ya watoto wangapi, na kama labda alikuwa na mke alikuwa anaishi naye?
Marehemu alikuwa na watoto wawili, lakini taratibu za kusema kwamba mke alikuwa anaishi naye, mke wake wanafahamiana kwamba ametambulishwa nyumbani, anajulikana, na process za kufanya kumuoa zilikuwa zinataka kufanyika.
Okay. Ndio. Ndio. Watu wangependa pia kufahamu, wakati jana wa mazishi pale pia tulikuwepo na kwa namna ambavyo pengine mimi naweza nikawa sio mtaalamu sana, lakini ukatusaidia kwamba inasemekana kwamba mtu labda akawa amechukua maamuzi ya kujinyonga, mara nyingi huwa hasaliwi ama haombewi. Nyie mlifanya procedure zipi pale, au ibada ilifanyika kama kawaida ya kumstiri ama ilikuwaje?
Ibada kiukweli ibada kufanyika ilikuwa ni ngumu, lakini wainjilisti ambao walikuja hapa walisema wanasali kwa ajili ya shughuli, lakini si kwa ajili ya marehemu wao wanavyosema wao.
Okay.
Lakini kuna watumishi walikuja hapa wakasema sisi hatuwezi kuhukumu kwa sababu kuna siku ya mwisho ya kuhukumu. Tulitoka hapa lakini kikwazo kilikuwa makaburini. Akatokea mtu kwa dharura pale pale, lakini mwili ukaombewa na ukashushwa kaburini kwa taratibu zote. Na yeye akasema kwa yeye alivyojieleza yule kwamba yeye ni mtumishi kama watumishi wengine, na akasema yeye hawezi kumhukumu mtu. Yeye sio Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndo maana kuna kiama kwamba siku ya kiama tutahukumiwa. Kwa nini ya hukumu tuhukumu sisi watu tukiwa duniani sisi wenyewe? Kwa hiyo akatulizika kwa taratibu, sema kulitokea tu ile misunderstanding, lakini baadaye ilikaa sawa na taratibu zikaendelea kama kawaida. Tulimstiri mpendwa wetu kwa usalama kabisa kama inavyotakiwa na taratibu zinazofaa.
Okay.